Okay, sawa. Kuna story nilikuwa nimesikia kati behind the scene ya nyimbo ya Diamond, wanachezaji kwamba anarogwa sana. Inawezekana katika ile set ambayo alikuwa amekataa kushuti ilikuwa ni kama maswala fulani hivi, aliongea kama kimasiara. Do you believe kweli kwamba kuna watu wanampiga sana Diamond vita kiasi kwamba wanahamia upande wa pili katika imani za kishirikina?
Diamond anarogwa na wafanyakazi wake. Diamond anarogwa na watu ambao wanamchukia. Diamond anarogwa na watu wa karibu. Diamond anarogwa na wanawake. Diamond kila siku anarogwa sana. Yaani kuna mtu anatamani kuwa IssaAzam, Diamond amuongelee. Kuna mtu anatamani kuwa Fumbwe, Diamond amuongelee. Kuna mtu anatamani kuwa Momo, Diamond amuongelee. Kuna mtu anatamani kuwa Rayvanny. Kuna mtu anatamani kuwa Queen Darleen. Kuna mtu anatamani kuwa Zuchu. Kwa hiyo anarogwa sana, anarogwa sana. Na ule msemo tunasema tajiri arogeki. Ndio msemo unakuja hapo.
Tajiri arogeki una maana gani kwamba niko vizuri?
Tajiri arogeki. Tajiri arogeki, matajiri wote huwa hawarogeki kwa sababu tayari Allah kishawabariki na tayari wamepitia sehemu nyingi, wana njia nyingi, wana vita nyingi, wanajua. Kwa hata wewe ukisema labda eti uwaroge, unasumbuka bure tu.
Okay, sawa.
Yeah.
Kuna hii pia story ambazo unaisikia kwamba kuna watu wanadai kwamba Diamond na Zuchu pengine wana mahusiano. Hizo ni story ambazo zipo kwa watu, hatuna hakika nazo. Kwako wewe hizi story zina ukweli ndani yake, labda umeweza kuzisikia, na kama umezisikia unaziprove vipi wrong kwa Watanzania ambao wanaamini hivyo?
Na hizi story hazijaanza leo. Nikurudishe kidogo nyuma. Mnajua nyewe waandishi wa habari mnakushindwa kuelewa. Kuna jambo kuanza likapoa, alafu kuna jambo linaanza na kuwa la moto. Hii haijaanza leo. Imeanza muda mrefu sana kutoka tu Diamond alipomsaidia Zuchu. Watu waliongea sana. Oh, ile video sijui nini. Hawezi kufanya video moja ikawa vile, mbona wanaposti yote vile, sio wako vile, sijui nani kamkimbia pale, yule Tanasha, muda mrefu sana. Kishaongea sana Diamond, kishaambiwa domo, kishaambiwa Diamond sijui anavuta unga, kishaongea vitu vingi sana. Kwa hiyo Diamond wameshamshushia vitu vingi sana, vingi sana, vingi vingi vingi. Kila mtu anaongea chake. Na moja ya kumzushia Diamond, kwa uwezo wa Allah Diamond ashuki. Kwa uwezo wa Allah Diamond yuko pale pale. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Diamond anawasaidia watu. Na Diamond ndo msanii ambaye anaweza kuwasaidia watu bila kuwa ndugu yake. Wewe fikiria ndugu yangu, kwa joto hili sasa la Dar es Salaam, bila gari ya DiamondPlatnumz, hii AC unaipata wapi? Kwa joto hili la Dar es Salaam bila gari ya Simba, mimi ningepoa vipi? Kwa hiyo Diamond anakusaidia kitu kwa wakati. Hali ilikuwa ni mbaya sana, joto kali sana. Kwa nashukuru sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mungu amjalie, amjalie, amjalie. Nashukuru sana.
Okay, sawa. Hapo hapo kwamba umesema Diamond ndio kila kitu, ameweza kusaidia vijana wengi sana. Lakini tunaona kuna record label, kuna wasanii inasemekana wametoka, na miongoni mwa watu ambao pengine tuliona hizi story wakiziposti ni watu wa WCB.
Sana sana.
Do you believe hizi story ziko kweli kwamba kuna wasanii wanataka kutoka record label fulani?
Wasafi.
Konde Gang tunazungumzia.
Konde Gang kutoka ni unajua kumsaidia msanii ni kutoa maisha yako. Ni sawa mzazi. Kumsaidia msanii ni kama mzazi. Kwa hiyo kusimama kama Diamond wengi hawawezi. Wengi hawawezi. Unaona kina Kiru walitoka kule kwa Dogo Kiba wakaenda kwa Dogo. Kwa hiyo sasa kumsaidia msanii lazima nafsi yako iwe imenyooka. Platnumz anawasaidia wasanii kwa sababu kwanza nafsi yake imenyooka. Kwa hiyo kumsaidia msanii sio kazi ndogo bro. Ili lazima ufanye kazi kubwa sana kumsaidia msanii. Sana sana sana. Yaani sio ndogo.
Hapo unafikiri record label ya Wasafi imezidi nini record label nyingine?
Kwanza wakifanya wanafanya video video, audio audio, na wakimsaidia mtu sio kinafiki, kwa lazima ifike mbali. Yeah.
Bana Isse, kama kaa.
Naam. One love.
Bana mimi nimechelewa kidogo bana, hongera kwanza. Kijana tajiri mimi naweza nikasema macho matatu tunaona hapo, athletic clown Nyawezi.
OnePlus 8 Pro, 13 Pro Max, OnePlus 8 Pro dola buku na 200, 13 Pro Max GB kubwa ya mwisho milioni 4,200,000.
Ipi simu ipi hapo inauzwa milioni 4,200,000?
13 GB 512.
Bana, kuna vijana wengi sana wanatamani kuwa IssaAzam. Tunawaambia nini?
Tunawaambia wafanye kazi, watafute hela.
Watafute hela, simu hazifanani, watafute hela, gari hazifanani, watafute hela, nguo hazifanani, watafute hela, wake hawafanani, watafute hela, maisha hayafanani, watafute hela, wapambane, watafute hela. Sisi tunatokana sana na watu sana, lakini mimi ni mfanyabiashara mkubwa sana. Ni marketing manager wa kampuni ya Tosh Chicago, China. Kwa niko hapa Tanzania, lakini milango ikiachia tu narudi zangu China.
Bana H Baba juzi alisema kwamba haumsumbui sana kwa sababu ni chawa fulani hivi ambaye yani we kama dalali pale.
Dalwa TV. Dalwa TV Lampa Electronic ni moja ya mimi ni ambassador pale. Kwa hiyo yuko sahihi. Mimi ni ambassador wa Lampa Electronic. Kwa nikiwa dalali ni sawa. Lakini tuangalie yeye anaishi wapi? Anatumia simu gani? Anadrive na gari gani? Anavaa nguo gani? Saa yake ni aina gani? Na I don't know, hii Rolex na
Hiyo saa gani Issa? OG Issa au zee za Karume?
kuna ile tata ini OG. Na mimi na saa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi na kila saa. Kwa hiyo sasa kwenye maisha ya kawaida haya, tayari tunashukuru Mungu sana, Diamond ametuheshimisha. Tunapata dili nyingi, ubalozi mwingi, mishahara mingi. Kwa hiyo tukisema swala la kuvimbiana hili sio zuri. Na mimi sasa hivi kazi yangu ninaombea tu dua. Naombea dua vijana wote wale waliokuwa kule wapate na riziki. Sisi sasa hivi kazi yetu ni kuwaheshimisha watu. Sababu Diamond ametusaidia na sisi tuwasaidie watu.
Sawa Issa bwana, kuna kwa haraka haraka kwa kumaliza kabisa, kuna issue ambayo ilitokea juzi bwana. Wasafi ni moja kati ya kampuni ambayo this time around inaonekana kwamba Issa iko busy kidogo hapa. Issa, kampuni ya Wasafi, Wasafi TV, Wasafi FM ni kampuni ambayo inaonekana inapigwa vita sana kwa namna moja au nyingine. I don't know why. Kwanza tuanzie hapo.
Kwa sababu kwanza ni kampuni ambayo haina miaka mingi, lakini ina matukio mengi. Kwa nini wai iwe ya kwanza? Kwa hiyo lazima ipigwe vita. Na ni kampuni ambayo tayari ina jina kubwa. WCB Wasafi ni jina kubwa sana. Linafahamika duniani na madunia kote huko. Kwa hiyo sasa vita ni kawaida. Na ukiona upigwe vita usijue ndugu yangu hujaenda. Haujui na hujaenda. Yeah.
Juzi nimesikia kwamba hii tukio ambayo limetokea, ile interview ya Zuchu back in the days ilifanyika muda mrefu sana. Ni kitu ambacho this time kilikuwa hakikutakiwa kutolewa hukumu. Kuna baadhi ya media kutokana na competition ya kibiashara wameamua kwenda kuripoti na nini. This story imekaaje?
Hii ilivyoongewa ni mitombo, sio vile wanavyoongea wenyewe. Zile ni editing files ambazo zimefanyika na ni mitombo.
Imeongelewa ikiwa na maana gani?
Ni mitombo manake ni misemo ya misamiati. Yule ni Mzanzibari bana. Anajua misamiati mingi sana. Na anaandika sana na hakuwa na maana hiyo. Watu wakapotosha kuedit. Kwa sisi kama Wasafi vita ndio tushazoea na sheria inafuatwa. Na ikitokea sheria, hukumu, faini tutalipa kisheria. Lakini tuambie tu wa Tanzania, alioandikiwa kaandikiwa na ambaye hajaandikiwa hajaandikiwa.
Okay, sawa.
Kufanikiwa ni automatic.
Hapo umesema kwamba swali la mwisho kwako ni msamiati wa Kizanzibari, pengine kwa nini Zuchu asinge clear the air kwenye page yake ya Instagram, maana ile neno ambalo watu wanalizania
Aliposti akaandika Zuchu. Aliposti Zuchu akaandika.
andika maana ile ambayo alikuwa kamaanisha ile.
Alisema ya hana maana mbaya. Kwa hiyo kwa sababu Zuchu bado yupo na ni msanii mkubwa, yuko busy anaandika nyimbo zake sasa hivi. Tutapata tu hiyo na tutaona jinsi gani tunafanya na
Sasa bado upo, tutakutana ukumbini.
nadhani maswali hayo yatakuwa yameisha kwa leo.
Haina.
Ni mazuri sana. Lakini watu waache roho mbaya.
Siku hizi bwana uongei sana.
Kwa sababu riski ishakuwa nyingi sana, unaongea nini tena Sheikh? Utaongea nini tena? Kaka, riski ipo, unaongea nini tena? Vita watu wangu chukia sasa, unaongea nini? Jua kali kama hili, Diamond anakuambia kaa humu ndani upate baridi.
Kuna kesi fulani hadi nje tunakisikia.
Baridi. Angalia mshale bro.
Sema Simba mna moto.
Angalia mshale bana. Angalia mshale bro.
Sema Simba mna moto.
Simba ni timu kubwa sana.
Ukiwa unatoka sasa mama taratibu, ukiwa unatoka hivi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.